Star wa mziki kutoka nchini Tanzania Harmonize Konde Boy Jeshi kwa sasa anajiita Bakhresa, ambaye anatamba na albamu yake inayokwenda kwa jina la High School, albamu ambayo imempa umaarufu mkubwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Star huyo yupo nchini Kenya kwa ajili ya kufanya tour yake ya kimziki, ambapo inaelezwa kuwa baada ya yeye kufika nchini Kenya alibahatika kufanya show mbili tatu, na miongoni mwa show hizo mojawapo alipigwa chupa na shabiki. Hiki hapa ni kisa cha Harmonize kupigwa chupa na shabiki akiwa nchini Kenya. Harmonize au Konde Boy ni star wa muziki wa kimataifa wa Tanzania na Afrika Mashariki nzima, kwa sababu nyimbo zake kwa kawaida huwa na ujumbe mzito na hisia za kipekee. Harmonize au Konde Boy weekend iliyopita alikuwa nchini Kenya ambapo alikuwa na mwenyeji wake comedian Eric Omondi ambao kwa sasa inasemekana ni marafiki wakubwa. Omondi alikuwa mmoja wa waandaaji wa ziara ya Harmonize nchini Kenya na amekuwa katika halfa ambazo Harmonize amehudhuria. Hata hivyo, ziara ya Harmonize nchini Kenya haikuwa nzuri kama alivyotarajia kwa sababu ya kutoelewana. Harmonize au Hamo alijikuta akishambuliwa na baadhi ya Wakenya mara tu alipowasili uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, kisha akaenda kutumbuiza katika klabu baada ya kulazimishwa na mashabiki. Tukio hilo alikuwa na mwisho mzuri kwa sababu kulikuwa na fujo na polisi walilazimika kuingilia kati. Akizungumzia ishu hiyo, Omondi alieleza jinsi Harmonize alivyonyanyaswa na hata kupigwa na chupa yeye mwenyewe pamoja na gari lililombeba. Omondi alisema kuwa kutoelewana kulitokana na ukweli kwamba mashabiki hawakuelewa ni nini Harmonize alikwenda kufanya, kwamba alikwenda kwa muonekano mtulivu ambao unamaanisha kutulia tu, kuwa na wakati mzuri na kupiga picha na mashabiki wake, yani special appearance.